Yani katika wasiojua. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Basi kama hivyo tumeleta wahi kwako, tumeleta kwako wahi katika jambo letu, katika amri yetu. Hukuwa ukijua kabla ya hapo, hukuwa ukijua kitabu ni nini wala imani ni nini. Kwa anayesema kwamba Mtume swalla sallam alikuwa na ilmu kabla azal na wapi na wapi kabla ya utume, atakuwa anapingana na aya hizi. Tumefahamu? Kisha aya zikaendelea, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala Yusuf li abihi, kumbuka Yusuf aliposema kumwambia baba yake, ya abati, e baba yangu, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika mimi nimeota nyota 11, washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviota ni vyenye kunisujudia mimi. Idh qala Yusuf li abihi, kumbuka aliposema Yusuf kumwambia baba yake, ya abati, e baba yangu. Alikwenda akanong'oneza kumnong'oneza baba yake, baba, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota nyota 11, washamsa, na jua. Shamsi hapa ni mama, walqamara, na mwezi, baba. Unaona anasema shamsa ni mama pale, alqamara ndio baba. Si shamsi muannath majazi, si muannath majazi, na qamar ni mudhakkar. Alafu ajabu asema raaituhum, hakusema raaituha. Katika faida za kuja, si vitu ghairu aluqala, si vyenye akili. Akasema raaituhum, nimewaona wao, wao kina nyota, kina mwezi, kina jua, ndio hivyo, nimeviota vikinisujudia mimi, kwa sababu as-sujudi ni fi'lu al-uqala. Sujud ni kitendo cha vitu vyenye akili, ndio maana akasema raaituhum, raaituhum li sajidin, nimeviona ni vyenye kunisujudia mimi. Qal, akasema Yaqub baba yule, ya bunayya, ewe kijana changu wewe, ya bunayya, ewe kijana changu, kijitoto changu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usizungumzie ndoto zako, usizizungumzie ndoto zako. Ru'yaka, ndoto zako, eh? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usizizungumzie ndoto zako kwa ndugu zako, usiwaambie mambo hayo. Fayakidu laka kaida, wasije wakakufanyia njama. Fayakidu laka kaida, wasije wakakufanyia njama. Kwa nini? Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani ni adui mwenye kudhihirisha uadui kwa mtu. Shetani siku zote ni adui kwa mtu, tena mwenye kudhihirisha uadui wake, ndio maana kaambiwa mubin. Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu au kwa mtu ni adui mwenye kudhihirisha uadui. Inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina, katika sura al-Isra. Adui. Naendelea, wakadhalika, kama hivyo alivyokuotesha, wakadhalika, na kama hivyo alivyokuotesha, yajitabika rabbuk, atakuteua Mola wako. Semekuotesha, basi kama hivyo alivyokuotesha, yajitabika, atakuteua wewe. Ay kama Araka rabbuka fi manamika sujuda alkawakibi wash-shamsi wal-qamari laka fakadhalika yakhtaruka rabbuk, kama hivyo Mola wako alivyokuotesha katika ndoto kusujudu kwa nyota na mwezi na jua, kuwa wanakusujudia, kama hivyo alivyokuotesha hivi, basi atakuchagua. Wayastafika linnubuwa, na atakuhitari, atakuchagua wewe kwa ajili ya utume. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na atakufundisha kutafsiri ndoto. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na atakufundisha wewe kutafsiri ndoto. Wayutimmu ni'matahu alayk, na atazitimiza neema zake juu yako. Wa ala ali Yaquba, na kwa familia ya Yaqub, kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaq, kama alivyozitimiza hapo kabla, kama alivyotimiza kabla ya hapo kwa wazee wako, nao ni Ibrahima na Ishaq. Kama atammaha, kama alivyozitimiza hizo neema, ala abawaika, kwa wazee wako, min qablu, kabla ya hapo, wazee wako kina nani? Ibrahima wa Ishaq. Hapa imetajwa babu yake na babu wa baba yake, wote walineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ishaq ndiye alimzaa Yaqub, Ishaq mwana wa Ibrahim ndiye alimzaa Yaqub, Yaqub ndiye alimzaa Yusuf. Wote hao walineemeshwa. Kwa hiyo tutatimiza neema zetu kwako kama neema hizi tulivyozitimiza kwa wazee wako kabla ya hapo. Wazee wako kina nani? Babu yako Ishaq na babu wa baba yako Ibrahim. Tulitimiza neema zake Allah subhanahu, tulitimiza neema zetu kwao. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi mno mwenye hikma. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Sio kwenye kituo hapo, Najmi iko hapo, basi tutasoma mpaka hapo. Laqad kana fi Yusufa, kwa hakika kumepatikana kwa Yusuf wa ikhwatihi, na kwa ndugu zake, ayatun lisailin, mazingatio kwa wenye kuuliza. Ayatun, mazingatio. Kwa hiyo Najmi iko nyuma yake hapo. Kwa insha Allah tutakuja kuanzia hapa laqad kana fi Yusufa kwenye aya 7. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik. Mashallah.